Na simu za gharama, lakini umuulizi unapata pataje hela, unafanya shughuli ipi inayokuingizia kipato cha aina hii? Rizika na kipato chetu hiki. Unamwona mtoto hamsalimii diwani, kila kitendo tu cha kutokusalimia manake anaweza akamfanya chochote. Kila kitu cha kutokumthamini jirani yako au mjomba wako amekuja, unaambia msalimie. Maana siku hizi mpaka uwape hela watoto. Mtoto kufanya kitu cha uhalifu mbele yake ni kama vile unamwandaa na yeye kuwa mhalifu. Unaanza kutembeza viboko kwa mama, stiki za kutosha, mama anapigwa ukutani. Yule mtu hawezi kuwa tena mtu mzuri wakati anaona damu yake pale inamwagika, lazima atakuwa kibaka. Wewe mama mwenyewe unaanza kumtukana mtoto, masikio kama shangazi yako, si wewe si mbwa tu. Unamtaja mtoto uliyemzaa wewe mwenyewe unamuita mbwa. Yaani wewe fikiria mtoto ambaye umehangaika naye hospitali, baadaye unakuja kumuita mbwa. We ng'ombe tu. Anafikiria ng'ombe alivyo, kumbe mimi ni ng'ombe kweli. Sasa mtu aina hiyo huwezi kupata mtu ambaye anaweza kawa mstaarabu kwenye mtaa. Kwa hiyo watoto wanabadilika kadri tunavyowalea. Unaenda kanisani, yeye mwenzako anacheza pool table asubuhi. Unafikiri hizo hela atazipata wapi? Kumpenda mtoto ni kumlea katika maadili yaliyo sawa sawa, sio kumpa hela kila siku. Shika 10,000 hiyo ya nini? Siku kama haupo lazima atatafuta 10,000 au zaidi ya hiyo. Mheshimiwa Diwani, mimi nakushukuru. Nyie ndio mnaongeaga sana, lakini nimeunganisha vitu vingi, ila nitaomba siku nije niongee na hao watu mtaa kwa mtaa, sio kata nzima. Kule naongeaga ubalozi kwa ubalozi. Sasa hivi sasa nitaivaa rasmi, wataandika pale Mwakakati uwanjani, ili tuweze kusaidiana. Kuna vitu vya kawaida tu. Kuna siku nitakuja kuongea na akina mama, maana wanahangaika sana na kuuza mboga, lakini hajui mtoto amelalaje wala amejifunika nini, ameweka chumba gani. Ehe, hilo lazima tuje tuongee. Nitakuja kuongea na akina baba. Wewe unawahi kilabuni, unakuwa wa kwanza kilabuni kufika, wa mwisho kuondoka. Wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka. Hata hujui mke wako amevaa nguo gani kwa siku nzima. Wewe tutatafuta namna. Tutatafuta namna ya kuja kuongea na nyie. Takuja kuongea na vijana ambao mnacheza cheza ili bonanza, lakini hujui ili bonanza maana yake nini. Nitakuja kuongea nao, maana lazima tuongee na watu tofauti tofauti. Lakini vile vile nitakuja kupata busara kwa watu ambao wamenizidi umri. Wana maneno mengi ya kutubakiza kwamba bwana tumia hili, waelimishe hili. Na wenyewe tutakuja kuwasikiliza. Baada ya kuongea haya machache, basi nashukuru sana Mheshimiwa Diwani. Ni cheo tu akijaruhusu, vinginevyo ningekutwangia salute ya inspector. Asante sana.
Asante sana kamanda, makofi kwake. Nafikiri hii mada kaisha ifunga. Sasa maswali, kama kuna maswali, kama kuna pongezi kwa haya aliyotupa, basi tusipoteze muda mwingi. Karibuni. Tunashukuru sana kamanda, karibu sana uwanjani.
Ni kiongozi wa wafanyabiashara katika mtaa wetu wa Uwanjani kwa jina la uongozi wa wenyekiti wa mtaa. Nashukuru sana kiongozi wetu, askari wetu kwa kutupa nafasi hii ya kujua yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Lakini mimi nilikuwa na neno moja ambalo kidogo kwa wafanyabiashara wa eneo letu tuongezee pia kutupatia nguvu. Wengi wao kwa ajili ya ulinzi tulionao na ambao tunauzungumzia, duka lake anakwenda kufunga kakufuli kamoja kwa njia ya kusema kwamba yupo mlinzi atakayelinda. Ni kitu ambacho kinaleta shida, na kuna wengine anarudisha mlango kama mlango. Ni kweli kuna baadhi ya wafanya biashara ambao tuliopo wadogo wadogo Milango wanashindwa kufunga na funga kakufuli kamoja au tuwili, kwa eti kwamba yupo mlinzi.